Shalom shalom, mtazamaji wangu wa Jem Gospel Online TV. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya tele na Mungu amekuwa pamoja na wewe siku zote ambazo tumeachana hizi chache, Mungu amekulinda na kukutunza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kabisa kwa sababu yeye ni mwaminifu. Sasa leo nimekuja tena mbele yako kwa ajili ya maneno machache ambayo nilikuwa nafikiri tunaweza tukayazungumzia kwa sababu ya nchi yetu ya Tanzania. Mungu asaidie. Na kwa sababu nami ni mtumishi mmoja wapo ambaye Mungu amenipa nafasi kwenye taifa hili, nina jukumu la kuzungumzia mambo ambayo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla ya kwenda kuzungumza chochote, tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuanza kusema maneno yake na kushauri Watanzania wenzangu. Baba Mungu, tunakuja mbele zako kupitia jina la Yesu Kristo. Tunasema asante kwa wakati huu ambapo tunaenda kujifunza maneno yako ambayo yatatujenga na kutuwezesha na kutusaidia. Baba, tunaomba uwe pamoja na sisi katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa leo kwanza nilikuwa nataka nianze kumpongeza mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu kwa jambo zuri ambalo amelishughulikia kiumakini kwenye taifa letu. Mungu atusaidie. Huyu mama anastahili kupongezwa kwa sababu ni mwanamke shujaa ambaye tumeona kwa uhalisi ameanza kulizungumzia hili swala la mashoga na kuonyesha msimamo wake kwamba hili jambo sisi kama Watanzania tunalipinga na halikubaliki. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni anastahili kupongezwa na kupewa pongezi kabisa kwa sababu ni mama shujaa. Mungu atusaidie. Sasa napenda kumpa pongezi kwa sababu ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 15 mstari wa 9 mpaka wa 12, unaona Biblia inatuambia kuna mfalme ambaye alikuwa anatawala. Huyu mfalme alikuwa ni mtoto wa Daudi, Mungu atusaidie, ambaye alikuwa anaitwa Yeroboamu. Biblia inatuambia katika huo ufalme kulikuwa na wale watu walikuwa wanaitwa mashoga au maanisi. Mungu atusaidie. Hasa huyu mfalme alipoingia, ambaye alikuwa anaitwa Asa, jukumu la kwanza ambalo alilifanya ni kuwafukuza hao watu kwenye nchi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa ukisoma kwenye hichi kitabu unakuta ule Wafalme wa Kwanza 15:9-12, unaona Biblia inatuambia mwaka wa 20 wa Yeroboamu mfalme wa Israeli, Asa alianza kutawala juu ya Yuda. Akatawala, mstari wa 10 anasema akatawala miaka 41 huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Maaka binti Absalomu. Mstari wa 11, basi Asa akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu kama alivyofanya baba yake Daudi. Akawafukuza maanisi katika nchi, akaziondoa na sanamu zote walizozifanya baba zake. Mungu atusaidie. Sasa unaona huyu mfalme alipoingia kwenye ile nchi, jambo la kwanza ambalo Mungu alilisema alilifanya jambo zuri ni kuwafukuza hawa watu hao mashoga. Mungu atusaidie kwenye nchi. Lakini ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22:46, Biblia inatuambia wakafukuzwa kwenye nchi. Mungu atusaidie. Alafu ukisoma Wafalme wa Pili 2:3-7, Biblia inatuambia waliokuwepo wale waliokuwepo kwenye mpaka kwenye nyumba za ibada wakatolewa, wakafukuzwa na nyumba zao zikabomolewa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo huyu mfalme alifanya Jambo zuri. Unaona, Biblia inasema basi Asa akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu kama alivyofanya baba yake Daudi. Kwa hiyo rais huyu amesimama kuonyesha msimamo wake, ni jambo zuri sana, na sisi kama watumishi wa Mungu tunamuunga mkono kwa kumaanisha kwamba hili jambo Mungu alilikataa mpaka kwenye Biblia. Na wale wafalme ambao waliamua kulichukulia hili jambo serious, Mungu aliona wamefanya jambo jema. Kwa hiyo msimamo wa huyu mama ni mzuri, rais wetu amefanya ni jambo jema, na kibibilia Mungu anasema hili ni jambo jema limefanyika. Kwa hiyo mimi napenda kumtia moyo sana kwamba hili jambo alilolifanya ni jema na anastahili pongezi. Mungu atusaidie. Sasa kwa sababu mimi Mungu amenipa nafasi ya kuongea, ninampongeza sana kwa jambo hili alilolifanya. Lakini ni vizuri pia tukafahamu Biblia imetofautisha vitu vingi. Biblia inamzungumzia huyu mtu ambaye alikuwa akiitwa Anisi au shoga, ni mtu ambaye alikuwa hatakiwi kwenye taifa la Israeli. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:17, Biblia inatuambia pasiwepo na kahaba katika binti za Israeli, wala pasiwepo na anisi katika wana wa Israeli mwanaume. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa Biblia inatuambia Israeli, lile taifa, walikataa wakasema asiwepo hanisi, yaani mwanaume ambaye anaingiliwa kinyume na wanaume wenzake kwenye hilo taifa hasiwepo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Wagalatia 3:29, Wagalatia 3:29 inatuambia, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Mungu atusaidie. Sasa unaona Ibrahimu ni baba wa taifa la Israeli, lakini sisi wa Kristo tunamtambua Ibrahimu kama baba wa imani. Kwa hiyo anasema na sisi kama ni Wakristo ni uzao wa Ibrahimu. Sasa na sisi kama Wakristo tulioko kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu ni uzao wa Ibrahimu, lazima kwenye nchi tulioko ndani yake tunakaa, lazima tukatae kwamba kwenye nchi yetu pasiwe na binti kahaba, pasiwe na anisi, yani mwanaume ambaye anaingiliwa kinyume na maumbile. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini kuna jambo pia nataka tulielewe. Nataka tulielewe sana. Ukisoma Mathayo 19:12, Biblia inatuambia kwenye Mathayo 19:12 anasema, maana matowashi waliozaliwa hali hiyo hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokea. Sasa unaona Biblia imeweka vitu viwili hapa vitatu tofauti ambavyo lazima kama kanisa tuviseme ili taifa letu liweze kupona. Kwamba kuna watu kwa kudra za Mwenyezi Mungu wamezaliwa wakiwa hawana zile nguvu za kiume. Lakini kuna watu ambao wameharibiwa. Mungu atusaidie. Alafu kuna watu ambao wao walisema sisi hatutashiriki masuala yote ya ngono kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sasa kuna watu watatu tofauti hapo. Sasa katika Israeli hao matowashi walikuwepo na walikuwa tu wanaheshimika kama watu wa kawaida, kwamba huyu bwana labda alipata tatizo, alipata ajali, si ndio? Nguvu za kiume zikawa hamna kwenye mwili, labda bahati mbaya aliingiliwa na watu wabaya ambao Biblia pia na wenyewe inawakataa wakamharibu. Mungu atusaidie. Hao walizaliwa hana hizo nguvu za kiume. Sasa huyu mtu hapaswi kuanza kujihusisha na masuala ya ushoga ambao Biblia inazungumzia. Sasa huyu ni anisi, hasijihusishe na masuala ya kuingiliwa Kimwili, lakini akae kwenye ile hali yake, kwa sababu tunajua huyu ni ndugu yetu ana tatizo, lakini avae mavazi yanayomhusu mwanaume, hatembei kama mwanaume anavyotaka, anavyotakiwa, abehave kama mwanaume halisi, lakini asijihusishe sasa na masuala ya ushoga, yaani masuala sasa ya kuingiliwa kiume na kutaka kulibadili taifa letu kwamba wanaume kwa wanaume waoane au wanawake kwa wanawake waoane. Hivi vitu Mungu havikuwa havitaki. Lakini kama una tatizo ambalo labda umezaliwa nalo, labda ulikutana na uko na ndugu jamaa na marafiki wakakuharibu, Mungu atusaidie, au mambo kadha wa kadha ulikutana nao, labda ajali. Sasa hautakiwi kuipitisha ile hali kwamba sasa kwa sababu una tatizo basi uolewe. Mungu atusaidie. Hilo jambo Mungu analichukia na halitaki. Anachotaka kama una tatizo ukae kama vile anavyotaka, ujiheshimu. Usianze kuhalalisha kwa sababu mimi na tatizo, niliharibiwa na mtu fulani huko, kwa hiyo sasa itakuwa mimi sasa niwe ni shoga kwa sababu niliharibiwa. Sasa hilo kama watumishi wa Mungu lazima tulipinge kwenye taifa kwamba ili halitakiwi. Mungu atusaidie. Halitakiwi. Lakini kama una tatizo na ikafahamika huyu ndugu ana tatizo, kwa sababu ukishakuwa na heshima, hata kama una tatizo litakuwa ni siri ya jamii ile iliyokuzunguka kwamba huyu ndugu yetu kweli ana tatizo. Na ukisoma kwenye Biblia, wengine walikuwa wanainuliwa hata uzao na ndugu zao, wanapata watoto na maisha yanaenda. Mungu atusaidie. Sasa ukikaa wewe ukasema sasa kwa sababu nilipata tatizo, kwa hiyo niwe shoga. Sasa unaona Biblia inasema hawa maanisi kwamba waliokuwa wanaingiliwa kinyume na maumbile, yani mashoga, ilibidi wafukuzwe kwenye nchi. Lakini matowashi walibaki kwa sababu hawa ni watu saa nyingine walipata matatizo ya kiafya, walipata ajali, waliumizwa na wengine. Ukisoma Biblia, wengine wako walioasiwa ili wakae kwenye nyumba za wafalme. Sasa hawa ni watu wamepata tatizo, lakini sio wamekuwa sasa mashoga wanahalalisha na kuoana na ndoa za watu tofauti, za mwanaume kwa mwanaume. Kwa hiyo kibibilia hili jambo linakataliwa kabisa na Mungu alipendi. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 8:27 na 35 na 37, lakini wewe ukifika nyumbani unaweza, au kama uko nyumbani unaweza ukasoma sura yote ukapata hichi kisa vizuri. Lakini Biblia inatuambia naye akaondoka, kuna ule mstari wa 27 inatuambia naye akaondoka akaenda mara akamuona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Mungu asaidie. Sasa Biblia inatuonyesha huyu towashi ambaye alikuwa yuko chini ya malkia Kandake wa Kushi, Biblia inatuambia alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu. Sasa wakati anarudi akawa akisoma chuo cha nabii Isaya. Mungu asaidie. Sasa Mungu akamwambia Filipo, hebu sogelea lile gari. Akamkuta yule towashi anasoma. Towashi, Filipo akamuuliza, je, haya unayoyasoma yanakuelea? Yule nani towashi akamwambia, nitaelewaje kama sintapata mtu wa kunifundisha? Basi Biblia inatuambia kwenye ule mstari wa 35, Filipo akafungua kinywa chake naye akaanza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa yule towashi alipohubiriwa habari za Yesu, Biblia inatuambia wakawa wakienda njiani, wakafika mahali, ule mstari wa 36, wakafika wakiwa wanaenda njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? 37, Filipo akasema, niamini. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Mungu atusaidie. Sasa ukiendelea kusoma pale, Filipo akamshusha yule towashi kwenye maji, akambatiza. Towashi akamjua Yesu Kristo, akawa mwanafunzi wa Yesu. Mungu atusaidie. Sasa unapokuwa towashi, Mungu atusaidie, ambaye umepata matatizo lakini sasa hujajiingiza kwenye masuala ya anisi ya ushoga, basi unakuwa ni mtu mzuri. Haya, unapokuwa umeamua mimi ni mtumishi wa Mungu, sintajihusisha na masuala yoyote yanayohusiana na ngono, unakuwa ni mtu mzuri. Mungu atusaidie. Unapokuwa labda ulipata tatizo la kiafya, ajali, uliingiliwa kinyume na maumbile na ndugu na jamaa na marafiki, labda wakakuharibu, basi lile jambo unaliacha, halafu hata kama una zile nguvu za kiume unatulia ukiwa mtu mwenye heshima, ukitulia usubiri, yamkini Mungu hata anaweza akakuponya. Mungu atusaidie. Sasa unaona huyu toashi alikuwa kweli ana nguvu za kiume, lakini baada ya kukutana na Filipo akaombewa akamjua Yesu Kristo. Ina maana huyu ni muumini mzuri wa kanisa. Mungu atusaidie. Sasa ukisoma kile kitabu cha Isaya 56:4 na 5, sema kwa maana Bwana awaambie hivi, matoashi wanaoshika sabato zangu na kuchagua mambo yanipendezayo na kushika sana agano langu, nitawapa hawa nyumbani kwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kuwa na wana na binti. Nitawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali. Sasa unaona Mungu anautambua huu udhaifu kwamba kuna wanadamu wanaweza wakawa nao, lakini wasiuhalalishe huu udhaifu kwenda kufanya mambo ya kishoga ya uanisi. Mungu atusaidie. Wanachotakiwa kufanya ni kukaa kwenye nafasi yao hata kama wana udhaifu, na Mungu anasema watakapolishika neno lake watakuwa ni watu wa thamani kuliko kuwa na wana na binti. Tena anasema atawapa jina lidumulo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Jina lidumulo lisilokatiliwa mbali. Kwa hiyo sisi kama Wakristo hatukatai watu wanaweza wakawa na madhaifu yaliyosababishwa na watu. Mungu atusaidie. Madhaifu ya kuzaliwa. Mungu atusaidie. Lakini hao watu wasihalalishe kufanya sasa mwanaume anatakiwa abadilike kuwa mwanamke. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Wanatakiwa watulie, wawe na heshima, wakae kama wanaume wanavyotakiwa. Mungu atusaidie. Na watakapokaa vile watakuwa tu ni watu wazuri. Mungu atusaidie. Na kanisa litawasaidia. Mungu atusaidie. Kama huyu towashi kwenye kile kitabu cha Matendo akaokoka akamjua Yesu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo kwa msimamo huu kanisa haliwezi kukubaliana na haya maswala. Ya, kama una udhaifu eti sasa kwa sababu ulikutana na matatizo uliharibiwa, kwa hiyo sasa unataka kuwa shoga. Kama umekutana na tatizo tulia, subiri Mungu kwanza, Mungu anaweza akakuponya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Biblia inawakataa wanaowaingilia kinyume hao watu, kwa sababu hao pia ndo wabaya, ndo wanaiharibu jamii. Mungu atusaidie. Na wao hawawezi kuonekana kwa haraka haraka, lakini na wao neno la Mungu ukisoma kwenye kile Korinto 6:9 wanashauriwa na wenyewe waache hizo shughuli za kuharibu watu wengine. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Waziache, wasizifanye. Na kwa mantiki hiyo ina maana kanisa la Mungu likikaa kwenye nafasi yake, basi wananchi wetu wa Tanzania watajengwa na tutaishi kwa furaha. Kwa hiyo wale wanaowaingilia kinyume na maumbile wanaume wenzao, hilo jambo waliache, kwa sababu Biblia inalikataa. Biblia inasema hawataurithi ufalme wa mbinguni. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9 anasema hao hamjui kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Usidanganyike wa isharati, hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kama uko kwenye hilo kundi, jitoe huko, kataa hizo kazi, kwa sababu unaiharibu jamii. Mungu atusaidie. Kataa hiyo kazi, usiifanye, kwa sababu Mungu hapendi. Na Biblia inasema hatutaurithi ufalme wa mbinguni kama tutakuwa tunafanya hayo mambo. Kwa hiyo kila mmoja kwenye nafasi yake akae na asifanye mambo ya kumchukiza Mungu. Sasa mimi Leo sina mengi kwa ajili yako, lakini hayo machache niliyoongea, kwa sababu ni jambo nimeliona linazunguka sana kwenye mtandao, na mimi nikasema niliongelee kama neno la Mungu linavyosema. Mungu asaidie. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtu yote asije akayakoti haya mahubiri au akayakata nusu alafu akayapeleka ndivyo sivyo. Mungu atashughulika naye. Mungu atusaidie. Haya, kilichohubiriwa ndo hicho hicho, ukibebe kama kilivyo, usikate wala usipunguze. Mungu atusaidie. Na hili naliongea serious kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Kila anayeyaona haya mahubiri hayachukulie kwa heshima. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na hili litakuwa ni jambo zuri la kumpendeza Mungu kwa ajili ya kuliponya taifa letu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa sababu unaona tangu taifa hili limeanza kukemea ya mambo hata mvua zinanyesha. Mungu atusaidie. Tulikuwa hatuna muda mrefu mvua, lakini tangu watu wameanza kuonyesha msimamo ili jambo halitakiwi, na hata mvua zimeanza kunyesha. Mungu atusaidie. Na tunaona rais wetu huyu amesimama mbele akisema hili jambo si zuri, na Biblia inatuambia hili jambo ni jema machoni pa Mungu kulikataa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kama kuna mwanaume ambaye anaingiliwa kinyume na maumbile, basi aache. Mungu atusaidie. Lakini na wewe unaowaingilia uache. Mungu atusaidie. Kwa sababu hili ni neno la Mungu linasema, si maneno yangu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na watakia siku njema ya amani na utulivu. Lakini pia kama umesikia neno hili la Mungu na umeamua unataka kubadilisha mtazamo wako kwenye maisha, basi unaweza kufuatana na mimi kwenye sala hii ya toba, na nina uhakika Mungu atakufungua na utatafuta kanisa lililo karibu na wewe, kwa sababu hii nchi tuko mikoa tofauti tofauti, na utakutana na watumishi wa Mungu watakusaidia ili uweze kusimama kwenye safari ya kwenda mbinguni. Mungu akubariki. Basi utaenda kufuatana na mimi kwenye sala ya toba hii. Sema: Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua leo kwamba ninastahili kurekebisha njia zangu. Ninaomba damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ikanioshe na kunifanya kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante Yesu Kristo kwa kunifungua na kuniweka huru dhidi ya kila vifungo vya shetani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nimeokoka. Basi kama umefuatana na mimi kwenye sala hii ya toba, basi utakuwa umeokoka na Mungu atakuwa amekusamehe na utaendelea kusimama kwenye vile Mungu anavyotaka. Basi nitaenda kukuombea kwa kifupi, alafu nitaenda kumaliza somo langu hili. Baba Mungu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye ameamua kubadili njia hii yake ambayo alikuwa anaiendea mbaya isiyo ya kukupendeza. Ninaomba ukamsaidie ili aweze kusimama kwenye nafasi yake katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Asizirudie hizo dhambi, bali akatembee katika njia ya kukupendeza katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi nikutakie siku njema ya utulivu na baraka. Lakini kama umependa mafundisho haya, unaweza ukalike, ukacomment, alafu ukasubscribe na ukashare, na kwa maana hiyo tutakuwa tumepeleka injili ya Mungu mbele na kila mmoja ataipokea na kupata mabadiliko. Basi Mungu akubariki na kutakia wakati mzuri wa utulivu na amani. Bye bye.